Siku moja nyuma, msanii Harmonize alitupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story kutueleza namna ambavyo angeunfollow watu wote ambao alikuwa amewafollow na kumfollow mwanamke ambaye ni wa maisha yake, yani mpenzi wake. Na hiyo ilikuja baada ya kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, Harmonize alieleza namna ambavyo ya kwamba kwa sasa hivi yupo kwenye penzi jingine, hivyo angeweza kumfollow mpenzi wake lakini na kuunfollow watu wengine ambao alikuwa amewafollow. Sasa kwenye Insta story yake Harmonize aliandika hivi na nukuu, alikuwa ameandika kwa lugha ya Kiingereza akisema kwamba I love everybody out there but I just wanna follow the woman of my life. So don't feel like I don't love and respect you after unfollow. You means a lot to me life. Akaeka kopa la love, alafu akaeka na mkono wa kushukuru. Yani hapa Harmonize alikuwa anamaanisha kwamba anampenda kila mtu lakini anahitaji kumfollow mwanamke wa maisha yake. Kwa hiyo watu wasijihisi ama wasijifeel ya kwamba hawapendi ama hawaheshimu baada ya kuwa unfollow, ila wana maana kubwa sana katika maisha yake. Hayo ni maneno ya kwake msanii Harmonize ambaye aliyaposti siku moja kabla. Sasa baada ya hapo Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuja kumposti mwanamke ambaye inakuwa inahisiwa kwamba ndio huyo aliyekuwa akimaanisha kwamba ndio mwanamke wa maisha yake. Amemposti mdada mrembo ambaye amefahamika kwa jina la Brianna. Sasa Brianna amepostiwa na Harmonize kwenye Insta story wakati akiwa na Harmonize wakitazama mpira wa kikapu huko nchini Marekani. Na katika posti hizo tofauti tofauti, ya kwanza aliposti video, akaja tena akaposti video nyingine huko akiwa amemwekea au amekaa ni maposti fulani hivyo, ukiangalia ni kama mtu tu na mpenzi wake, yani kama wapenda nao fulani hivi. Na baadaye akaja akaposti picha ambazo akiandika what a game, yani akaweka na emoji ya mpira wa kikapu. Lakini pia baadaye akaja akaposti picha wakiwa watatu na mwanamke mwingine ambaye akamuita big sister. Sasa baada ya posti hizo watu wakatembelea ukurasa wake wa Instagram, na hata ukiifuatilia mpaka sasa hivi page yake ya Instagram imeunfollow watu wote, wakiwemo waandishi wa habari, watangazaji wakubwa ambao walikuwa wamewafollow, wasanii wenzake ambao walikuwa wamewafollow hapo nyuma, na kumfollow huyo mwanamke ambaye anaitwa Brianna. Sasa mpaka sasa hivi hajathibitisha kwamba huyu Brianna ndio mwanamke wa maisha yake kama alivyotueleza ama vipi, lakini kwa posti ambayo aliposti nyuma inaashiria kwamba angemfollow mtu mmoja tu ambaye ndio mwanamke wa maisha yake ambaye hivi sasa amemposti. Harmonize ambaye kwenye kurasa yake wa Instagram so far ana followers zaidi ya milioni 7, yani ana milioni 7 na laki sita na ushee. Amekuwa hivi karibuni akitueleza namna gani ambavyo amekuwa kwenye penzi jipya, na hata ukifuatilia hapo nyuma alikuwa akiposti kwamba amempata mtu wa kwenye maisha yake. Anatarajiwa kurejea nchini hivi karibuni. Akitua tabidi tumtafute tuweze kuzungumza naye. Huyo ndiye mwanamke wa maisha yake na ndiye atakayeishi naye hapa Bongo ama ataishi huko huko nje ya nchi, na ni wa taifa gani? Kwa sababu hapa kwenye profile ya yule mwanamke haijaeleza kwamba ni Marekani au ni wa nchi gani. Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vidox. Drop comment yako, nikija next time nitakuja kushare nayo.